Bwana, jina
Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Chumba cha Damu, ikiwa ni sehemu ya 7. Simulizi hii imeandikwa naye mwanadada Tuganile Mwakalile na kuletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Tulikoishia, Tayana alikuwa anatuambia baada ya kuzungumza maneno yale ya uchungu, akawa anavuta kumbukumbu jinsi baba yake alivyofariki mikononi mwake. Anatuambia na mama naye alivyokufa mbele ya macho yangu, hata mama mdogo ambaye alikufa huku na muangalia. Kwa kweli nililia sana bila matumaini ya maisha yangu. Sikujua ni nini kinaendelea tena pale kwenye kile kikao, kwani nililia hadi nilidhirai. Kwa hiyo sikuona wala kusikia jambo lolote lile linaloendelea baada ya hapo. Nilipozinduka nilijikuta nipo kitandani na mwanangu akiwa pembeni yangu, huku Nicholas akiwa amekaa kwenye kochi la chumba hicho. Kumbe nilikuwa nipo hospitali. Ndipo Nicholas aliponiambia kuwa nililia sana hadi nilizirahi. Ndipo alipoamua kunipeleka hapo hospitali. Wakati Nicholas akiniambia hayo, mara mama Nicholas akaja humo ndani na kumkuta Nicholas akiongea na mimi. Basi akasema, "He, umezinduka? Mungu ashukuriwe." Sikuelewa ni kwa nini alisema vile, ila alisogea karibu yangu na kunipa pole. Akaniambia, "Pole sana mwanangu." Nilimwangalia bila kusema kitu chochote kile. Dokta naye alikuja muda ule ule na kutupa ruhusa ya kurudi nyumbani. Tangia nilipozinduka sikuongea neno lolote lile. Hadi tunafika nyumbani tulimkuta Neema na Mama Jeni. Hiyo ilikuwa kwenye mida ya saa 2 usiku. Kwa hiyo tangu nilipozimia saa 6 mchana ndipo nilizinduka jioni ile. Mwanangu alikuwa amelala tangia huko hospitali, kwa hiyo hakuniona kama nimezinduka. Pale nyumbani Neema na Mama Jeni ndio waliotupokea. Walikuwa wakinipa pole, ila sikumuitikia hata mmoja wao. Nilikaa kwenye kochi pale sebleni huku Nicholas akiniongelesha, lakini sikumjibu chochote kile. Nilikuwa nimezubaa tu, yeye alikuwa kama zezeta au bubu vile. Na hapo palikuwa ni nyumbani kwa kina Nicholas na wala sio kule kwa mwanzo, yani nyumbani kwa Nicholas. Kwa kweli Nicholas alinishangaa sana kuwa kwa nini nimekuwa vile. Ila nahisi hakupata majibu, maana kila alichoniongelesha nilikuwa kimya tu. Basi alinichukua na kuanza kunikokota tu huku akinipeleka kwenye chumba cha kulala. Aliponifikisha chumbani, moja kwa moja nilijilaza kitandani bila kuongea neno lolote lile. Hata mimi mwenyewe binafsi sikujielewa kwa nini sikuweza kuongea. Ila kila nilipojaribu kufungua mdomo, nilishangaa mdomo mzito sana na kufanya nisiweze kusema jambo lolote lile. Ulimwengu haukuweza kabisa kunyanyuka. Hadi nilianza kujihoji kuwa huenda nimekuwa bubu. Kulipokucha Neema aliniita niweze kunywa chai, lakini sikumuitikia wala sikuenda. Ilibidi amwambie Nicholas, kwani baada ya muda kidogo Nicholas alifika na chakula na kuanza kunilisha kama mtoto mdogo. Kwa kweli sikuweza kusahau siku zile, kwani nilikuwa kama zezeta vile. Mwanangu nilimpenda kuliko kitu chochote maishani mwangu alikuja na kuniuliza maswali mbalimbali, lakini sikumjibu hata moja. Nilihisi hata yeye alishangaa kwa jinsi nilivyokuwa. Yaani nilikuwa kama boya, maana hakuna hata kazi moja niliyokuwa nafanya. Dokta alikuwa akiletwa na Nicholas mara kwa mara ili kuangalia hali yangu. Nakumbuka kuwa kwenye hali ile kwa muda wa siku 4. Siku ya Jumamosi niliamka asubuhi na mapema na kumkuta Pete akiwa pembeni yangu amelala. Basi nikajaribu kumwamsha kwa kuongea. Nikamwambia, mwanangu amka. Basi nilifurahi kweli kwa kuona nimeongea neno hilo. Pete naye aliamka na kufurahi sana kwa akisema, "He, mama, unaongea tena." Ndipo nilipogundua kumbe hali ile ilikuwa ikimuumiza sana mwanangu. Basi tulikumbatiana pale kwa furaha huku mwanangu akisema, "Ngoja nikamwambie baba kuwa unaongea, baba atafurahi sana." Nikamzuia kuwa asifanye anachotaka kukifanya, ila Pete hakunisikiliza, kwani muda ule ule aliinuka pale kitandani na kutoka chumbani. Baada ya muda kidogo Nicholas akaja na kuniuliza, "Jamani Jeni, nijibu na mimi nifurahi, unaongea tena?" Nikamjibu ndio naongea. Basi Nicholas akafurahi sana na kunikumbatia. Basi akawa anaongea na mimi tu humo chumbani. Kwenye mida ya saa 2 ndipo Neema alipokuja na chai mle ndani ili nipate kufungua kinywa, kama kawaida. Ila aliponikuta naongea na Nicholas, kwa kweli Neema alifurahi sana na kusema, "Hey, Dajeni jamani, umeongea tena." Ndipo Nicholas akamwambia Neema leo atakunywa chai huko huko. Kisha tukainuka na kwenda sebleni ambapo tulikaa kwa pamoja na kuanza kunywa chai. Wakati tukinywa chai, mara mtu akagonga mlango wa mbele na Neema akaenda kufungua. Mtu huyo alikuwa ni kijana makamu ya Nicholas. Sikumtilia maanani, niliinuka na kwenda chumbani ili nijiandae kwenda kuoga na kuondoa uchovu. Ila wakati niko chumbani nikamsikia yule kijana akiongea na Nicholas. Bwana Nicholas, bwana Nicholas, usituangushe ujue. Mwenzio anajishughulisha, afu anachukua jambo kawaida tu. Unafikiri jambo rahisi eh? Usituangushe bwana. Nilishtuka, ila nilijua kuwa ni mipango ya harusi iliendelea kama kawaida. Na hisi yule kijana alimwangalia sana Peti, kwani nilimsikia akisema, "He, huyu mtoto alivyofanana wewe utadhani mwanao." Ndipo nilipomsikia Nicholas akimjibu yule kijana kuwa Peti ndio ni mwanangu, lakini rafiki yake huyo hakuamini hata kidogo. Ila wakati akiongea nikamsikia Neema akimwambia yule mgeni, "Kaka Michael, karibu mezani." Niliposikia hivyo moyo wangu ulidunda kwa kasi ya ajabu na kuanza kujiuliza, Michael? Michael gani? Je, akiwa ndo yule kakake na Diana itakuwaje? Nikaamua kujipa moyo kuwapotelea mbali, kwani majina huwa yanafanana. Yaani kosa nililofanya hata sikumwangalia huyo mgeni, kwani alipoingia tu nami nilitoka na kuelekea chumbani. Mara mlango wa chumba changu uligongwa na aliyeingia alikuwa ni Nicholas. Kisha akaniambia twende ukamsalimia rafiki yangu, alafu nikamtambulishe kuwa wewe ndiye mke wangu mtarajiwa. Nimwangalia Nicholas na kumwambia, lakini unajua kama leo ni siku yako ya kufunga pingu za maisha na Stella? Huyu rafiki yangu alikuwa hajui kama nimeshaachana na Stella, ndio maana akasema vile. Kumbe Nicholas alitambua kuwa nimesikia mazungumzo na rafiki yake, ila kweli sikumuelewa. Basi nikamuuliza, hivi unanipenda kweli? Nahisi hata Nicholas mwenyewe alishangaa sana swali hili na hakulitegemea kabisa kutoka kwangu, sababu sikuwahi kumuuliza hata mara moja. Basi akaniangalia na kuja kunikumbatia huku akisema, nakupenda tena sana kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Alafu akanishika mkono hadi sebleni ili akanitambulishe kwa rafiki yake aliyekuja. Tulipofika sebleni, macho yangu yaligongana ana kwa ana na yule mgeni. Kwa kweli sikuamini macho yangu, kwani alikuwa ni yule Michael ambaye ni kaka wa Diana. Lakini nilijigeresha na kufanya simjui. Tena simjui kabisa. Ndipo Nicholas alipoanza kunitambulisha, ambapo alimtambulisha Michael kwangu. Vile vile alimwambia Michael kuwa mimi ndiye mke wake niitwaye Jeni. Ndipo Nicholas alipoanza kunitambulisha. Ndipo Michael aliposhtuka, ila mimi sikushtushwa na chochote kile. Ila natambua kwa nini Michael alishtuka, kwani alikuwa akingoja nimtambulishe kwa jina la Shida. Basi alibaki na mshangao tu na kuniangalia sana bila kupata jibu. Na hisi alikuwa akijiuliza ndiye au siye. Ila hakuwa na jibu, kwani nilipomuona wala sikushtushwa, kana kwamba ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kumuona. Baada ya hapo Nicholas alitoka nje, ila sikuelewa kuwa alienda kufanya nini. Ndipo Michael aliponisogelea karibu na kuniuliza, wewe sio Shida kweli? Nilimwangalia kwa macho ya dharau, kisha nikamsonya, alafu nikaondoka zangu. Nadhani alibaki ameduaa tu. Nicholas aliporudi ndani, Michael aliamua kuaga na kuondoka zake, kwani hakutaka kukaa sana. Alipoondoka, nilienda kumuuliza Nicholas kuwa ni lini alianza urafiki na huyo Michael, kwani tangia nikae hapo kwao kipindi nafanya kazi sikuwahi kumuona. Ndipo aliponiambia kuwa Michael alisoma naye shule ya msingi na alikuwa rafiki yake sana wakati huo, ila alipomaliza walipotezana kwa muda mrefu, ila amekuja kuonana tena mwaka jana. Nikagundua hapo ni kwa nini sikuwahi kumuona kwenye hiyo nyumba. Ila muda huo nikakumbuka kuwa natakiwa kukutana na mdogo wangu Peti, kwani nilijua lazima angenitafuta sana. Nikaamua kumueleza Nicholas kuhusu jambo hili. Ndipo aliponiuliza, huyo mdogo wako gani na ilikuwaje mpaka mkapotezana? Nilishindwa kumjibu hilo swali, ila nilimwambia kuwa nilipotezana naye tu, kwani hakujua historia ya maisha yangu. Basi nilimweleza kwa kifupi tu, unajua mimi bado sijakaa sawa, kwa hiyo sina sehemu ya kuishi, kusema utanipata hapo. Ndio maana mdogo wangu nimepotezana naye na hajui ni wapi atanipata. Ndipo Nicholas akaniambia, kubali kuishi na mimi ili tuwe na familia yetu.
kuliko watoto wetu kuanza kutangatanga baadaye. Nilimwangalia tu bila kumjibu chochote. Kisha niliingia chumbani kujitayarisha anisindikize kwenye ile baa niliyokuwa nafanya kazi. Nilipomaliza kujiandaa, mimi na Nicholas tukaondoka na kumwacha Peti akiwa na Neema. Ila nilimwahidi kuwa nitarudi muda sio mrefu. Basi tukatoka nje na kuingia kwenye gari ya Nicholas, kisha safari ya kuelekea kwenye baa yetu ikaanza. Tulipofika kwenye hiyo baa nilishuka, Nicholas naye akashuka. Basi rafiki zangu hapo walifurahi sana kuniona na kunikumbatia kwa furaha, hasa Lisa alifurahi sana kuniona. Basi nikabaki naye pale na kwenda pembeni pembeni kidogo kumuuliza, ila Nicholas alisimama tu karibu na gari yake huku akiniangalia mimi na yule rafiki yangu. Basi tulikaa pembeni mimi na Lisa, ambapo Lisa akanieleza mambo mengi sana. Lo, shosti, yani uliacha mzozo mkubwa sana ukumbini siku ile. Yani kila mtu aliongea lake. Jamani, zamani nilikuwa nakuona wewe ni mshamba wa kwanza, kumbe ni mjanja kushinda mimi. Kwa kweli Rita, nakuamini sana. Yaani kaka wa watu aliacha harusi yake kwa ajili yako. Alafu sijui kwa nini walikuwa wanakuita kwa jina la Jeni. Nilimwangalia tu na kumuuliza, hivi wakati sipo hakuna mtu alikuja kuniulizia? Ah, nimekumbuka. Alikuja kijana fulani hivi na kuuliza kwa jina moja hivi, nani? Ah, nimesahau kidogo, lakini baadaye akasema Mama Peti. Lo, shoga yangu, una majina mangapi wewe? Nikatabasamu tu na kumuuliza, kwa nini unasema hivyo? Jamani, siku kwenye harusi alikuwa anakuita Jeni. Haya, huyo kijana kaja na jina lake. Alafu sisi tunakuita Rita. Shoga, jina lako halisi ni nani? Nina mashaka hata Rita sio jina lako. Basi nikamjibu tu, nikamwambia hamna, hamna jamani, yote hayo ni majina yangu. Ehe, yule kijana ameacha ujumbe gani? Ndipo alipoenda kuniletea karatasi ambalo aliachiwa na Peti, lilikuwa limeelekeza anapoishi kwa kipindi hiko. Basi nilichukua ile karatasi na kumshukuru sana Lisa. Kwa kweli Lisa alifanania kuwa rafiki mwema kwangu. Kisha niliwaaga na kuahidi kwenda kuwatembelea siku nyingine. Alafu mimi na Nicholas tukapanda gari ambapo nilimuonyesha ile karatasi ya sehemu ya kumpata mdogo wangu. Basi Nicholas akasema twende tu kwa muda huo huo. Kwa kweli nilifurahi sana. Na tukaanza safari ya kwenda huko alipo mdogo wangu Peti. Tulipofika kwenye hiyo nyumba anayoishi mdogo wangu, kwa kweli ilikuwa bado kidogo moyo wangu upasuke kwa uoga. Kwani ile nyumba aliyoelekeza Peti ilikuwa imepakana na nyumba ya mama Jackie. Basi tulishuka toka kwenye gari. Nakumbuka vizuri hii nyumba, kwani nyumba ambayo walikuwa wakiishi wapangaji wa mama Jeni. Lakini sikutaka kumuonyesha Nicholas kuwa naijua sehemu ile. Nilijifanya ndio mara yangu ya kwanza kufika eneo lile. Nicholas alisimama karibu na gari yake akinisubiri huku mimi nikienda kumuulizia Peti kwenye ile nyumba. Nilifika mlangoni nikagonga na kijana mmoja alifika kunifungulia, nikamsalimia na kumuuliza kama Peti anaishi hapo. Akanijibu kweli anaishi hapo, lakini kwa sasa ameenda kwa mama mwenye nyumba, huku akionyesha geti la mama Jeni. Mapigo yangu ya moyo yalienda kasi. Nahisi hata yule kijana alishangaa na kusema subiri nikakuitie basi, huku akinikaribisha ndani. Na mimi nilimwambia kuwa asijali, nitamsubiri tu hapo hapo. Baada ya muda kidogo nilienda kusimama kwa Nicholas na kumtaarifu kuwa nimeambiwa nimsubiri kidogo kwani ameingia kwenye nyumba hiyo, huku nikimwonyesha nyumba ya mama Jeni. Ila nikaona watu watatu kutoka kwenye ile nyumba. Nikamwona binti mmoja na vijana wawili. Mmoja wa wale vijana alikuwa ni mdogo wangu Peti na mwingine ni yule kijana niliyemwagiza, ila yule binti sikumfahamu. Wakawa wanaelekea kwenye ile nyumba ya wapangaji na hisi walijua kuwa niko pale. Basi nikamwaga tena Nicholas na kusogea kwenye ile nyumba. Nilipofika karibu nikaita Peti ambaye aligeuka na kuja kwangu, kisha alinikumbatia kwa furaha na kusema, da, siamini macho yangu kama nimekuona tena. Wakati akiongea hivyo, yule binti naye aliniangalia. Nahisi kuna kitu kilikuwa kinamtatiza kichwani mwake, ila alinisogelea na kunikumbatia huku akiniambia, jamani Damaria. Nilipomwangalia vizuri ndipo nilipokumbuka kuwa ni yule binti Jasia. Basi nikamkumbatia pia na kumwambia, he, Jasia, ndio umekuwa kiasi hiki? Sikuweza kujisaulisha kwa huyu binti kwani nilikuwa nampenda sana. Nilimsahau sababu ni kipindi kirefu sana kimepita, takriban miaka 10.
Nilimwacha akiwa msichana mdogo sana, na sasa amekuwa binti mkubwa kabisa. Kwa kweli hata Peti alishangaa jinsi gani Jasia alinijua mimi, na vile vile alishangaa ni kwa nini aliniita Maria na sio Tayana. Basi kama kawaida ya watoto wale, Jasia akaanza kunilazimisha niende kwao nikamsalimie mama yake, na nilishindwa kukataa, ikabidi niende tu. Tulipokuwa tunaingia ndani, tulimkuta mama Jackie akiwa peke yake akitazama TV tu. Ndipo Jasia alipomshtua na kumwambia, mama, tazama dada Maria huyu hapa. Kwa kweli sikuamini kama mama Jeni naye angefurahi vile. Yaani alifurahi sana na kuinuka akanikumbatia kwa furaha, huku akiniuliza habari zangu kipindi kirefu. Basi nilikaa na kuanza kuongea na mama Jeni, ila nikakumbuka kuwa Nicholas alikuwa nje akinisubiri. Kwa hiyo niliamua kumwaga mama Jackie na kumwahidi kuwa nitaenda tena kuwatembelea. Kwa kweli mama Jackie alifurahi sana na hakutamani niondoke. Yaani alitamani kwa siku hiyo nilale hapo hapo nyumbani kwake, lakini ikabidi tu niondoke, huku Jasia naye akinisisitiza kuwa nimuelekeze ninapoishi ili aje kunitembelea. Ila nilimwahidi kuwa nitaenda kuwachukua na kuwapeleka kwangu. Halafu alishindwa kuamini kama Peti ni mdogo wangu, kwani walishangaa kwa Peti kuto kulitaja jina langu kwao kabisa, ingawa walikuwa wamemzoea. Laiti angejua hilo Maria hata sio jina langu, nadhani wasingemshangaa. Nilihitaji sana kuongea na mdogo wangu Peti, na nilitaka kuongea naye kwa kirefu. Hivyo nilimwambia Peti kuwa tunahitaji sehemu tulivu ili tuweze kuzungumza. Sikutaka kucheleweshwa wakati kuna usemi usemao liwezekanalo leo basi lisingoje kesho. Niliamua kwenda kumwelezea Nicholas nia yangu, ambaye nilimkuta akiwa anasinzia ndani ya gari. Nilimwambia kuwa nahitaji sehemu tulivu sana ili niongee na mdogo wangu. Nicholas alikubali na moja kwa moja Peti alienda kujitayarisha. Nicholas alitupeleka sehemu iliyo tulivu, ila hoteli ile ilikuwa mafichoni kidogo, kwa hiyo ni mara nyingi huwa kimya, kwani watu wengi huenda kwenye hoteli hiyo kwa ajili ya kufanya shughuli zao maalum. Tulipofika pale, niliamua kumwambia Nicholas arudi tu nyumbani, ila alikataa kabisa na kusema kuwa atasubiri tu mpaka tumalize mazungumzo yetu. Basi tulikaa sehemu moja bustanini pale hotelini. Nicholas alienda kukaa sehemu ya mtandao, aliperuzi kidogo vitu mtandaoni. Hapo ndipo nilipoamua kumuuliza mdogo wangu, je, ulipochukuliwa na mjomba ilikuwaje? Akaniambia, kwa kweli dada, ni historia ndefu sana. Hadi hapa nilipofika ni jambo la kumshukuru Mungu tu, kwani ni mengi sana nimepitia. Nikamwambia, hebu nieleze mdogo wangu ulioyapitia kidogo ulipotoka kwa bibi hadi sasa. Ndipo Peti alipoanza kunieleza mambo ambayo yalinitoa machozi na kunifanya nianze kukumbuka ukiwa wazazi wetu, ambao kwa sasa imebaki kuwa historia tu ya kuwa tulikuwa na wazazi waliotupenda kupita chochote maishani mwao, ila hawakuwa na mali aina yoyote ile, lakini tuliwapenda na tungependa kuishi nao miaka yote hii. Basi Peti alinieleza huku mimi nikibubujikwa na machozi tu. Na mpenzi msikilizaji, Peti alimueleza nini? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua Peti alimueleza nini dada yake kilichokuwa kikimliza. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. Ulikuwa nami Laila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743 217 523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.